Na mtazamaji, tukisalia pwani ni kwamba sekta ya uvuvi mkoa wa Pwani inatarajiwa kuimarika zaidi baada ya serikali ya kitaifa kwa ushirikiano na serikali za kaunti kuzindua maboti 26 yatakayotumiwa na makundi ya wavuvi katika fuo za pwani kutekeleza shughuli za uvuvi. Mwanahabari wetu Fatma Bugu alihudhuria uzinduzi huo ulioongozwa na Naibu Rais Rigathi Gachagua, na sasa tunajiunga naye moja kwa moja atupe mengi zaidi kuhusiana na hilo. Fatma, umesema mgeni njoo mwenyeji apone, maboti 26 yamezinduliwa, wanasemaje wa pwani?
Naam, katika ukanda wa Pwani, sekta ya utalii ni miongoni mwa kitega uchumi mkubwa hasa katika mkoa huu, lakini vile vile ni sekta ambayo inaandamana sako kwa bako na maswala na uvuvi. Na ukiangalia maswala na uvuvi, licha ya kwamba ni sehemu ya security ya chakula pamoja na ajira kwa wengi, ni sekta ambayo imeathirika pakubwa kutokana na changamoto, na ndiposa hii leo serikali kuu pamoja na serikali za kaunti zimejumuika pale katika hoteli ya Nyali kuzindua boti 26 ambazo zitawawezesha wavuvi hawa kutekeleza shughuli zao za uvuvi bila tashwishi yoyote, kwani wengi wao hasa hata ukiangalia pale kipindi cha dunia ikiadhimisha siku ya maji duniani, wengi ambao tulikuwa tumeongea nao wavuvi wanakiri kwamba wamekuwa wakipitia changamoto nyingi kutokana na utumizi wa vifaa ambavyo ni vya zamani vya uvuvi. Kwa hiyo hivi vifaa vilivyozinduliwa leo ama boti zilizopeanwa leo ni kwamba zitawawezesha kutekeleza shughuli zao, na pia tuliona pale ni kikao ambacho kilikuwa kimehudhuriwa na magavana kutoka kaunti 6 za mkoa wa Pwani. Pale tukamwona Gavana Abdulswamad akisema kwamba tatizo kubwa ama changamoto kubwa iliyopo sasa ni kwamba maeneo yale ya kuvulia samaki yamenyakuliwa, na hivyo basi amekuwa akiguna njia kila siku kutembelea afisi za ardhi ama Wizara ya Ardhi kuhakikisha kwamba ardhi zile zinarudishwa kwa wale wahusika wakuu. Kwa hiyo ameitaka serikali ama ameshinikiza serikali kuhakikisha kwamba maeneo haya ya kuvua samaki yanarudishwa kwa wavuvi. Na masuala mbalimbali ambayo pia yameweza kuzungumziwa, kuna hivi vyama vya BMU ambavyo vinasaidia wavuvi kuja pamoja na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi na kutafuta wateja kwa pamoja. Vimetakiwa pia kujihusisha ama kujijumuisha na mashirika mbalimbali ili kuweza kupata migao ya fedha ambayo itawezesha pia kununua vifaa vinavyohitajika kama zile life jackets na vifaa mbalimbali ambavyo kama wavu wanavitumia katika zile shughuli zao. Lakini kwa mengi zaidi tuwasikie viongozi ambao walikuwa pale walikuwa wanasema yepi.
Our fishermen are disadvantaged in undertaking fisheries on inshore fisheries and therefore cannot catch large high-valued fish like tuna and reef fishes. Thus, it gives me great pleasure to underscore that through the project, the JKP counties have achieved a lot.
I have personally gone to the Ministry of Land, not once, not twice, severally, and we are asking. We have written on these matters, and we are asking that this needs to now be looked into, Your Excellency, and we need to get the land of these blue economies back into place.
Further, we welcome the innovative security app, the Light Coastal App, Usalama Baharini, Kenya, developed by the Kenya Coast Guard Service in collaboration with Expertise France and Climario Project. It will ease the exchange of information and coordination at regional level. We are determined to ensure that the blue economy contributes to the realization of the bottom-up economic transformation agenda.
Na vile vile kuna swala ambalo pia lilizungumziwa pale, swala la usalama baharini, na tukamwona pale Naibu Rais Rigathi Gachagua akisema kwamba kuna app ama tovuti ilikuwa inabuniwa pale ya usalama baharini kuhakikisha kwamba itaweza kufuatilia shughuli zote zinazoendelezwa katika bahari Hindi katika hii mikoa ya Pwani na kuzuia masuala yale ya uvuvi haramu na kuhakikisha kwamba wavuvi pia wanavua wale samaki lengwa Na sio samaki ambao hawapaswi kuvuliwa. Kwa hiyo kuna mengi ambayo yamezungumziwa, lakini yote 9 10 ni kwamba wavuvi leo ilikuwa ni siku yao, kwani hivi vifaa ambavyo wamepewa leo ni miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakivisubiria kwa hamu na hamu ili kuweza kutekeleza shughuli zao za baharini na kuweza kujichumia riziki. Kwa hiyo kwa taarifa pevu na kina tutaweza kuandalia katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako.
Naam, asante sana Fatma Bugu kwa taarifa hiyo.